Gari namba T 413 BAA na tela lake ni T 144 AWF likiendeshwa na mtu anaitwa Peter Semanda, ni dereva huyu wa Dar es Salaam. Iligonga gari namba T 418 AJR aina ya Fuso kama mnavyoiona pale, ile ya rangi ya bluu, lakini pia iligonga tena gari jingine namba T 957 CFT Scania iliyokuwa na tela namba T 513 BUS iliyokuwa inaendeshwa na Ali Athmani. Na katika ajali hii kumetokea vifo vya watu wawili. Dereva wa hilo tenka amefariki, na kwenye hiyo Fuso pia kulikuwa na tingo naye amefariki. Lakini tukiangalia hii ajali, sababu kubwa inaonekana kwamba huyu wa hili gari alikuwa na mwendo mkali na ulisababisha kufeli kwa breki, ndio ikasababisha hiyo ajali iliyotokea. Wito wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe ni kwamba hawa madereva waelewe kwanza kwamba hii barabara ni finyu na ina magari mengi, kwa hiyo wanatakiwa wawe na tahadhari kubwa sana wakati wanaendesha hayo magari, hasa kwenye hii milima ambayo pia tumeweka askari kwa ajili ya ufuatiliaji. Lakini pia tunatoa onyo kwa wananchi. Inaonekana kwamba ajali inapotokea, badala ya watu kutoa msaada, wanakimbilia kwenda kuiba.
Ingekuwa ni gari ya abiria ingekuwa kilio kikubwa sana. Barabara kwa kweli, mteremko huu ni mkali, unaanzia kule juu. Serikali isikie kilio hiki, kama ilikuwa inaandaa mpango huu kwamba uwe wa muda mrefu, uwe wa muda mfupi, barabara ipanuliwe ili watu waweze kunusuru maisha yao.
Serikali ingeweza kufanya upanuzi wa barabara ili mwingine akifeli breki, pengine hitilafu ikitokea, aweze kunusuru. Sasa hivi magari yameshakuwa mengi. Ukiangalia ajali kama hii hapa, barabara ingekuwa imetanuka, isingeweza kutokea kwa sababu jamaa angeacha nafasi ili huyu jamaa mwenye kontena alipofeli apite. Sasa naye akashindwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.